Mimi naitwa Jaffa Terry.
Yes.
Hili swala nililetewa na watu ambao walikuwa tayari wameshajiingiza kwenye hii biashara. Mimi nilichofanya, nilichukua utaratibu wa kuchunguza hii kitu itakuwa ni halali. Nikakuta kwamba vibali vyote wanavyo. Wamepitia BRELA, wamepitia TRA, wana leseni na wamechukua ofisi mahali ambapo ni katikati kabisa ya mji ambapo hakuna kificho wala nini. Pili, wamefanya conference na mwanasheria anayejua sheria za nchi hii, na ametoa akatu encourage kwamba tujiunge, kwamba sheria zote za nchi zimefuatwa. Tatu, hawa watu waliweka mabango maeneo yale yale ambayo wanaishi viongozi wa serikali. Lakini zaidi ya hapo, wale waanzilishi ambao ni wa China walishakamatwa na polisi pale pale, kulitokea conflict wakakamatwa. Walipoenda Central, ina maana walieleza kila kitu na vibali vyao vyote vya kufanya hiyo biashara walivisubmit, na polisi wakawaachia waje waendelee na hii biashara. Ina maana polisi walishaona hii biashara halali. Kitendo cha sasa hivi kuambiwa kwamba hii biashara haikuwa halali, sisi tunashindwa kuwaelewa. Aidha serikali inaona kwamba watu hawana akili, au wao wenyewe kuna watu wakubwa wana interest kwenye hili swala. Mwisho ni kwamba kwenda ITV ni kwenda kueleza wanachofanya. Walipoenda ITV walieleza wanachofanya, na walichoeleza kule ITV ndicho walichokuwa wanafanya kweli, na walichokuwa wanafanya huku ofisini kwao ndicho walichoeleza kule ITV. Kama kulikuwa na query, hiyo query ingeanzia serikalini, isingeweza kuanzia kwa sisi wateja. Ujio wetu hapa tunafuatilia, maanake tumeleta malalamiko polisi. Kwa hiyo tunataka tujue polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama wanachukua hatua gani kuhakikisha sisi tunarudisha fedha zetu. Tunarudishiwa fedha zetu. Maanake tunastahili, serikali ina haki ya kutulinda sisi, na sisi tuna haki ya kulindwa na vyombo vya dola, kwa sababu sisi kama raia tunalindwa na mali zetu nazo zinalindwa.
Baada ya kupeleka malalamiko yenu huko ndani, ni yapi ambayo
Tumeambiwa turudi leo, na leo ndio tumekuja.
wewe binafsi uliwekeza shilingi ngapi mzee?
Mimi niliingia huku tarehe moja mwezi huu, nilianza na zile shilingi 25,000.
Baada ya 25,000 ulivuna au ndio zile?
Nilikuwa sasa nikaambiwa kwamba kila siku asubuhi ufanye manunuzi. Ukishafanya manunuzi ndio sasa unaona income inaingia. Nilikuwa napata at least 1000 kila siku, lakini ni baada ya manunuzi. Kwenye hii biashara zingine wanasema za upatu hakuna manunuzi, hela zinakaa tu pale dormant, alafu zinajizalisha. Lakini hapa tulikuwa tunanunua vitu, tunafanya promotion ya business, hela zinaingia kwenye account yetu.
Kipindi chote hicho mzee, haukuwa na wasiwasi labda wa
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi niliona hela zinaingia kila siku. Sasa Alhamisi nilipokuwa Dodoma kule, kila nikitaka kuingia kwenye system inakataa, nikitaka kuingia inakataa. Ndio mashaka yalipoanza hapo, na nilipopigia wenzangu wakaniambia mambo yenyewe yameshaharibika. Labda tungeanza na kitengo cha Tanzania Financial Intelligence Unit. Wao walikuwa naona jinsi fedha zinavyoingia. TCRA wana uwezo wa kuona fedha zinavyoingia. Makampuni ya simu ambayo ni Voda na Tigo walikuwa naona flow ya keshi inavyoingia, na hata kutoa hizi fedha wakati wanazitoa hizi fedha. Taasisi zote hizo TCRA, Tanzania Financial Intelligence Unit pamoja na makampuni ya simu haya hawakushtuka tu kwamba hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinafanyika. Wamekuja kushtuka tu mambo yameshaharibika kiasi hicho. Lazima kuna njia fulani ambayo inatufanya sisi tuwe na mashaka. Tuwe na mashaka aidha na uzoefu wa serikali yenyewe au utendaji wa serikali yenyewe au nia ya serikali yenyewe. Lakini kwa hili lazima tujiulize, Wao waliokabidhiwa vifaa na nyenzo za kufuatilia wameshindwa, wananchi watawezaje? Kama wale wenyewe wenye nyenzo hizo TCRA, BRELA, local government yao wametoa mabango haya, vibali, TRA wanachukua kodi, wanaona kabisa cash flow inavyoingia, hawaulizi ni biashara gani inafanyika. Ile cash flow inavyokwenda, TRA hawawezi ku question kwamba hawa watu wanafanya biashara gani. Alafu pili, walichokuwa wanaongea kule TRA na kule ITV sio tofauti na walichokuwa wanafanya, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunasikiliza, na sisi walichokuwa wanaongea kule TRA ndio hicho, na kule ITV ndio hicho hicho walikuwa wanafanya. Sasa TCRA, polisi, usalama na vyombo vingine vyote vilikuwa wapi? Sasa hivi ndo wanakuja kujitokeza, wanasema walikuwa wanafanya kazi kinyume na sheria za nchi. Na mwanasheria aliyekuwa kule kaeleza kwamba hiki kitu kiko legal na ni lawful. Sisi ni nani tukatae? Watu waliosoma profession zao wanasema kiko halali. Sisi ni nani tukweri hiyo?
Kwa majina mimi naitwa Shazma Hamisi, ni mwenyeji wa Dar es Salaam lakini ni mzaliwa wa Manyara. Kiupande wangu mimi kwa kweli, yani naona mpaka sasa hivi sioni kinachoendelea. Mimi hapa ni team manager. Mimi ni na watu chini yangu ambao wananiangalia kama meneja wao na wananiangalia kama mkubwa wao, yani kitakachotokea chochote mimi niwe mwakilishi wao. Kiukweli sisi toka tarehe 10 tunafuatilia hii issue. Na tarehe 10 nakumbuka sisi tulienda kuripoti polisi baada ya kuona masaa tuliopewa, kwa sababu hii walivyofunga hii kampuni walikuwa kabla ya kufunga walikuwa wanatupa kwanza maelezo, subirini mpaka Jumatatu seva zetu zitakuwa zimekaa sawa na nyie tutawafungulia na mtaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo wakatuhakikishia siku ya Jumatatu watakuwa wameifungua saa 2 kamili asubuhi. Saa 12 kamili mimi nilifika ofisini pale. Nikawa naisubiri saa 2 kwa sababu ilikuwa inanipa changamoto kubwa kwa wale watu ambao wako chini yangu mimi. Wananiangalia mimi. Yaani kila ninachokifanya wananiuliza yani imefikia wapi, kwa sababu toka Ijumaa ili tatizo lilianza toka Ijumaa. Alhamisi ilianza kusumbua sumbua kidogo, lakini ilipofika Ijumaa ndo walizima kabisa platform, ikawa haifanyi kazi. Kwa mimi baada ya kufika pale kuona hamna kinachoendelea, tulienda Central kweli. Mimi mwenyewe nilienda Central na tukaandikiwa rabii, lakini baada ya hapo tulipewa namba tukaenda sehemu kwa wapelelezi. Hao wapelelezi wa hii kesi tuliwapelekea kesi kwa kweli. Tukawaelezea na tukawapatia namba. Walituomba namba za lipa namba zile ambazo tulikuwa tunalipia pesa. Tukawapatia na wanavyodai walizifunga zile namba zilifungiwa na TCRA. Kiukweli kitu ambacho kinanipa changamoto kwenye mitandao kinachoendelea, serikali wanatuambia wajui jambo letu. Wakati sisi kama sisi, mimi ndo mtu, mimi na wenzangu kadhaa ni watu wa kwanza ambao tulianza kufuatilia hili jambo na sisi ndo wa kwanza tulifungua kesi hii. Lakini wanatuambia hawaelewi mpaka sasa hivi kinachoendelea. Na kitu kingine bado wanatutukana, watu wengine wanatutukana, wanatuambia sisi tulikuwa tunacheza upatu. Sisi hatukuwa tunacheza upatu. Ile ni biashara. Sisi tulikuwa kama shareholder kwenye kampuni kwa sababu tulikuwa tunanunua bidhaa. Sio kwamba tulikuwa tunaweka hela afu tunasubiri baada ya muda tunazitoa. Hapana. Tulikuwa tunanunua bidhaa. Ni kwamba sisi tulikuwa tunawatangazia bidhaa. Na mimi kabla hii kampuni kufungwa nilienda Central. Nilienda Central. Hii clip watakaoiona niliokuwa nawauliza maswali. Kiukweli nilienda nikauliza pale, jamani, kwa sababu nilienda kwa sababu ya kampuni nyingine ambayo ilishatupiga. Ila baada ya kampuni kutupiga mimi nikaona hapana, ngoja nifuatilie na hii ambayo sasa hivi nipo. Kwa hiyo nilienda pale Central nikauliza, kuna kampuni ipo jirani hapa na Central. Hii ambayo ndio ipo hilo jengo la nini? Twin pale, PCSF Tower. Nikawauliza kuna biashara inafanyika kwenye hii kampuni. Wakaniuliza ni biashara gani? Nikamwambia ni kampuni ambayo inatangaza bidhaa za makampuni mengine. Nikauliza hii je ni upatu? Wakasema hapana, hiyo sio upatu. Kutangaza bidhaa za kampuni nyingine sio upatu. Sio tunaelewana? Kwa hiyo wakasema inafaa na ni halali kwa sababu kama mmejithibitishia, imesajiliwa na TRA, imesajiliwa na BRELA pia, endeleeni kufanya. Basi baada ya kujiridhisha hapo na kuangalia kwenye media vitu vinavyoendelea, ITV walikuwa wanatutangazia kila siku asubuhi, kila siku asubuhi wanatutangazia biashara ya Kalynda. Sasa na sisi tunataka ITV watuambie walikuwa wanatutangazia biashara ipi? Kwa sababu serikali inasema sisi tunafanya upatu.
ITV wenyewe walikuwa wanatutangazia biashara gani? Ni hiyo ya upato au ni biashara ambayo tunaambiwa imesajiliwa ni ya kuuza vitu vya kielektroniki? Tunataka kujua hilo swala pia. Na kitu kingine ni kwamba haya mabango yote yalikuwa yanawekwa huku mabarabarani, ni kwamba serikali ilikuwa haioni. Hawa TRA ina maana miezi mitatu yote hii kampuni inafanya kazi, walikuwa hawaoni kinachoendelea, kama hii kazi ilikuwa inafanyika tofauti na vibali walivyovitoa na kodi inalipa. Ina maana ni biashara haramu. Na kitu kingine ambacho kilitufanya sisi tujiridhishe kuwekeza pesa kwenye hii kampuni ni tulipoangalia kwanza ofisi ipo kwenye jengo la serikali. Umeona? Na utangazaji unaendelea kila sehemu kila siku, na watu baada ya kikao cha tarehe 24 ndipo watu walipoanza kujiunga. Watu wengi wamejiunga mwezi wa 9 ambapo ndo kampuni imekuja kufa baada ya mwezi, yani tuseme baada ya wiki moja wiki mbili. Watu wengi waliwekeza baada ya kile kikao. Kwa sababu mimi nikiwa mojawapo, baada ya kutoka pale nilienda kualika watu sio chini ya 50 wakawekeza pesa, na sio pesa ndogo. Watu wengi walikuwa wanawekeza pesa nyingi, ni mamilioni ya pesa. Yani timu yangu tu, ukiachana na timu za watu wengine, kuna mamilioni ya pesa waliowekeza. Sasa hivi wananiangalia mimi yani ndo wananiangalia niwalipe hizo pesa, na walipa kitu gani? Tunaomba serikali yetu itusaidie kwa hili jambo. Kiukweli sisi tunaumia, tunafuatilia kila siku. Huwezi amini toka hiyo tarehe 10 hakuna siku ambayo sijatoka kufuatilia hili jambo. Hakuna. Kila siku mimi natoka asubuhi mpaka jioni na dadangu na viongozi wengine tukifuatilia hili jambo letu linakaaje. Kuna watu tuliwakamata. Kuna watu tuliwakamata wakapelekwa Central, ni wa China. Mpaka sasa hivi hatuna majibu wako wapi na kipi kinaendelea. Yaani hatujui chochote mpaka sasa hivi. Na sisi tunatakiwa kama matimu leader tujibu timu zetu, bwana tumefikia hapa na hapa na hapa. Wanakufuata kila siku asubuhi. Ehe, mmefikia wapi? Tumefikia hapa. Hatuna cha kuwajibu. Ni sawa, swala la upelelezi halitakiwi kutangazwa, si ndio? Inatakiwa lifanyike kimya kimya, lakini tukiangalia toka tumeanza ni tarehe 10. Tarehe 10 mpaka leo ni siku 17 tayari zimepita. Ina maana hatujui chochote kinachoendelea. Tunaombeni jamani, serikali tunawaomba mtusaidie hili jambo. Sisi pesa zetu zipo, kiuhakika zipo. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa pesa, mabilioni ya pesa kwenye line ya simu akaondoka nazo. Kiukweli hicho ni kitu hakiwezekani. Na kwamba sawa, wanasema kwamba walikuwa hawajui kama wanafanya biashara haramu. Hawa watu lazima waliingia mkataba na Tigo, si ndio? Lazima waliingia mkataba na Tigo pamoja na Voda. Ni kwamba waliingia mkataba na walikuwa wanalipa, si ndio? Na watu hawawezi kutoa pesa zote kwa wakati mmoja, kukimbia na pesa za watu. Jamani, pesa zetu sisi tunajua zipo. Tunachotaka sisi serikali tusaidie kupata pesa zetu, kwa sababu sisi tulijiridhisha kuweka pesa kwenye kampuni kwa sababu tunajua hii nini kampuni imesajiliwa kihalali na serikali, ina vibali vyote na ofisi ipo kwenye jengo la serikali. Ni kwamba inajua kila kinachoendelea na mabango yapo kila mahali, yani watu tunatangaziwa kila siku, jamani, Kalynda Kalynda. Kalynda imekuja kitofauti. Hata kama kweli ilikuja kwa nia kututapeli, lakini imekuja kitofauti, tofauti na kampuni zingine. Kampuni zingine zikija hazifanyi kama Kalynda ilivyofanya. Kalynda imeaminisha watu na imeaminisha umati wa watu. Si hatuongelei watu 10, 60, tunaongelea mamia ya watu waliotapeliwa. Tunaelewana? Sisi tunachoomba jamani, tunaombeni msaada wenu, pesa za watu zirudishwe. Sisi tutaweka wapi sura zetu? Watu wanatuangalia sisi tulipe pesa, tunazilipa na nini? Ina maana kama serikali itashindwa kutusaidia juu ya hili jambo, sisi tutakuwa na haja gani ya kuendelea kuishi? Eh? Mimi kama mimi kila siku natishiwa na watu. Sasa hivi natoka navaa ninja. Ninafuatwa na kila mtu, bwana mimi nataka hela yangu, bila wewe Shazma mimi nisingeingia. Bila wewe mimi nisinge. Na mimi nasema bila serikali yetu kudhibitisha hii kampuni ni halali nisingeingia, si ndio? Serikali imethibitishia ni halali, ndio maana na mimi nikaingia nikahamasisha watu. Na watu bahati mbaya waliohamasisha ni watu wakubwa, ni watu wazito. Si tumeelewana? Tunaombeni jamani mtusaidie kwa hili jambo. Hiki kitu kipo kihalali. ITV mmetukanushia kwamba haikuwa ilikuwa kihalali, lakini mtuambie mlikuwa mnatutangazia biashara gani? TRA mmesema hawa watu walifanya tofauti na nyie, tofauti na leseni ambayo mliwapa. Lakini ile leseni mliwapa BRELA walitoa leseni. Ile leseni ile ipo kihalali, si ndio? Na wanalipa kodi. Ni kwamba walivyokuwa wanalipa kodi walikuwa hawajui wanafanya kitu gani. Tunaombeni mtusaidie jamani kwa hili jambo.
Sawa, hebu tunaomba kufahamu, umejitambulisha ni kiongozi na uliingiza watu zaidi Utaratibu wa kuingiza watu au watu ulikuwa ni upi? Kuna documents zozote mlikuwa mnawapa kusaini au mnasoma vigezo na masharti?
Sio document. Yaani ule utaratibu wa kuingiza watu ni kwamba ilikuwa mimi siwezi kupanda level bila kuwa na team chini yangu. Kwa mfano level 3, siwezi kuingia level 3 bila kuwa na watu 10 chini yangu wa level 2, ambao hawa watu wa level 2 wanatakiwa wote wawe na watu watano watano chini yao ili wao waingie level 2. Sio tumeelewana? Kwamba sisi tulikuwa tunaalika kwa mfumo, kwa sababu kwenye kikao tulipoenda tulimuomba mwanasheria. Mwanasheria na mwanasheria alokuwepo Kalynda ni mwanasheria wa serikali. Tulimuomba mwanasheria tuwekee zile nini dokumenti zao zile za TCRA BRELA watuwekee public, ili sisi tunapokuwa tunawashawishi watu tuweze kuwaonesha jamani, na vibali hivi hapa vipo kisheria. Wakatuwekea kweli vikao public, na sisi tulikuwa tunawahakikishia watu jamani, hii kitu ipo kisheria, wekeni pesa zenu. Na mimi kama mimi nilikuwa simhamasishi mtu kuweka 20,000. Mimi nilikuwa nikianza kumhamasisha mtu ni kuanzia 500,000 na kuendelea, ili mimi nipate commission kubwa, na sio upatu. Sisi tulikuwa tunanunua bidhaa jamani, sio upatu, ni bidhaa tulikuwa tunanunua na kutangaza bidhaa za makampuni mengine. Hiyo ndio ilikuwa mfumo wa kualika watu. Na wale watu kumbuka, mimi ninavyoalika na wenyewe lazima watataka wafike ngazi nilokuwepo mimi. Kwa hiyo wataendelea kualika watu chini yao.
Mimi naitwa Nasri Nasibu Nasoro, ni mmoja wa viongozi ambao wanasimamia hili swala kwa ukaribu zaidi.
Ujio wenu hapa leo ni upi?
Ujio wetu hapa leo ni kujua hatima yetu kinaendelea nini katika masuala haya au katika maendeleo ya kesi hii ambayo inaendelea sasa hivi. Sisi tunataka haki zetu. Sisi kama Watanzania na mimi kama kiongozi wa hao watu nimesimama hapa kudai haki zetu. Tunaiomba serikali iangalie jambo hili kwa umakini, iangalie tena kwa jicho la pili. Kwa sasa hivi siwezi kutoa direct speech kwamba kinaendelea kitu fulani, na sisi pia tunasubiri maelekezo kutoka huko kwa wakubwa au katika hawa watu ambao tayari wana hii kesi ambao ndio FCU, Financial Crime Unit. Tunasubiri pia maelekezo kutoka kwao ndio tuweze kutoa update.
Ni jitihada zipi ambazo mmezifanya mpaka muda huu?
Jitihada tulizozifanya mpaka muda huu nafikiri ni kufuata tu sheria kwanza, kuanzia wao watu kukamatwa mpaka ni kwa sababu mpaka sasa hivi tuna taarifa ambazo kwamba hao watu tayari wameshakamatwa, na jitihada zinazoendelea ni kupambana kwa ajili ya kupata haki yetu, na hatuwezi kupata haki yetu wenyewe bila serikali kuliangalia hili.
Kuna taarifa ya kuhusiana na mitandao ya simu ambayo mlikuwa mna deposit pesa zenu. Je, ni wapi mmefikia labda katika hatua ya
Kuhusu hii taarifa ya mitandao ambayo tulikuwa tuna deposit hela zetu, ni kweli ipo wazi, ni kwamba tulikuwa tunatumia kampuni ya Voda na Tigo, na tulikuwa tunatumia kuhifadhi zile pesa au kutuma zile pesa, na tulikuwa tunatuma watu wengi kwa siku. Kwa kweli ni pesa nyingi, ni pesa nyingi. Kwa hiyo makampuni nafikiri yatakuwa anaijua hii kampuni vizuri, kwa sababu ni moja ya kampuni ambayo ilikuwa inafanya uteja na wao wa pesa nyingi zaidi nafikiri kuliko hata kampuni nyingine hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba hawa makampuni ya Tigo, Voda wanawajua watu na mkataba waliingia nao na pesa zilikuwa zinaingia kweli.
baada ya kugundua kuhusu hii taarifa ya utapeli, jitihada zipi mmezifanya kuhakikisha labda aidha kuzuia hizo akaunti za hiyo mitandao?
Tulienda mawasiliano tu kule tukajaribu kuzuia hizi lipa namba, kwa sababu tulikuwa tunafanya miamala kupitia simu. Kwa hiyo hela zilikuwa zinaenda moja kwa moja kwenye makampuni ya simu. Kwa hiyo si baada ya kuona kwamba hizi pesa tayari kuna hatihati uwezekano wa kutapeliwa, sisi tuliwahi kule katika yale makampuni tukaenda kuzima zile lipa namba, tukaziblock kwamba wasiweze kutoa pesa na zisiweze kuingia pesa nyingine tena zaidi. Ombi langu kubwa kwa serikali, kwanza kabisa niombe itusaidie pesa zetu ziweze kurudi, haki zetu ambazo zimedhulumiwa ziweze kurudi, kwa sababu nafikiri tulitumia mitandao ya simu katika kulipa, haihitaji kuwa process ndefu. Kila mtu alilipa namba, alilipa hizo pesa kupitia namba yake. Nafikiri serikali iingilie hili swala, namba hela zirudi tu katika namba ambazo zililipwa direct.
Ombi lako ni lipi kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali ni kwamba tunaomba itusaidie hii miamala yetu iweze kurudi, pesa ziweze kurudi, kulingana kwamba watu walifanya miamala katika makampuni ya simu na kutumia namba zao za simu, basi waweze kuwasiliana na hao makampuni husika na miliki hizo akaunti waweze kurudisha miamala yetu, kwa sababu ni jambo ambalo alihitaji kupanga foleni mahali, sijui useme mimi nilikuwa na hii na hii, ni jambo ambalo liko straight, lipo direct. Kwa hiyo waweze kuwasiliana na hao makampuni husika, pesa zetu zirudi direct katika namba ambazo tulikuwa tunatumia kutoa ile miamala.
Hivi mna ushahidi wowote wa taarifa zenu?
Na sisi wana Kalynda Bado tuna ushahidi wa miamala, hatujafuta meseji zetu, tunayo, na hata kama mtu kafuta katika yale makampuni ya simu hawezi kufuta na wao miamala yetu wanatunza. Kwa hiyo tuangalie namna ya kusaidika na hii serikali. Serikali tunaomba itusaidie hii miamala yetu iweze kurudi kwa wakati, kwa sababu kuna watu ambao waliweka ada zao za shule kule, watu waliweka hela zao za biashara, watu waliweka hela zao walizokopa kikoba, wengine wamechukua mikopo sehemu mbalimbali ili kuwekeza mle. Kwa hiyo tunaomba hizi hela zirudi kwa wakati ili kuepusha watu kuzidi kuingia matatizoni kutokana na hizi pesa ambazo tayari haziko mikononi mwao au haziko katika system ambao walikubaliana wenyewe. Kwa sababu hizi pesa, unapochukua pesa mahali, unachukua kwa makubaliano ya kurudisha labda kwa muda fulani. Kwa hiyo serikali tunaomba itufanyie hili jambo haraka ili tuweze kuavoid conflict nyingine ambazo zinaweza zikatokea huko mtaani, kwa sababu kuna watu ambao tuliwakopa pesa, kuna watu ambao walikopa pesa katika vikoba, vikundi na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunachoomba tu serikali hapa itusimamie hili swala, ifanye organize na makampuni ya simu, kama kuna uwezekano basi hizi hela zirudi haraka sana.
Hebu la mwisho nataka nimuulize, kwa sababu wewe ni kiongozi,
Mimi nikaamua kabla ya kujiunga niangalie vigezo, nifuate ushahidi hao tu ni kweli. Nikajaribu kupeleleza, nikajaribu kuingia BRELA, nikasearch juu, nikaona wamesajiliwa TRA, nikaona bado wapo ITV, nikawaona, na nikachukua jukumu la kutoka nyumbani mpaka ofisini kwao Posta kuangalia, je, hao watu wapo kweli na wanafanyaje kazi. Na kweli nilifika pale, nilipokelewa na wakanieleza kampuni yao ni kampuni ambayo inahusika na uuzaji wa bidhaa na matangazo mtandaoni, na wakanipa evidence kwamba tumesajiliwa kama vile nilivyokuwa nimeanza kusearch BRELA mwanzo, TRA nini. Kwa hiyo nikawa nimejihakikishia na nimejithibitishia kwamba hii kampuni ni ya kweli na inafanya kazi.
mnafikia idadi ya wanachama wangapi ambao mlijiunga?
Mpaka sasa taarifa iliyopo ni kwamba wapo zaidi ya wanachama 100,000. Lakini mimi katika magrupu ambao nilijaribu kuorganize, kwa sababu nilikuwa kwanza kuorganize kitu katika magrupu kuwa kama kiongozi wao, ninao watu ambao hawafiki 100,000 ila wanakaribia 100,000. Wanakaribia 100,000. Na hili swala la Watanzania wengi, kuna Watanzania ambao bado hawajajua hili swala kama lipo linaendelea au haliendelei. Niwaombe kama upo sehemu yoyote, uko sehemu yoyote, kama ni na wewe ni mmoja wa watu ambao umedhulumiwa haki yako na Kalynda, ili kujua kinachoendelea, ingia kwenye application ya Telegram, search group ambalo limeandikwa Wahanga wa Kalynda, uingie. Baada ya kuingia utakutana na taarifa zote kule, na hata kama kuna taarifa mpya ambayo inatoka utaendelea kuipata ili uweze kuwa karibu na haki yako, kwa sababu hii haki ni ya Watanzania wote, sio walioko Dar es Salaam tu.
Naitwa Chiko Ali. Sisi ni wahanga wa Kalynda. Tarehe 10 sisi tulienda polisi. Tulivyoenda polisi pale Central, tukatoa taarifa kuhusu Kalynda. Tukatoa taarifa zetu, tukachukuliwa maelezo yetu. Baada ya hapo tukapewa pelelezi, waanza kupeleleza hiyo kesi yetu. Baada ya hapo siku ya juzi ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tukapigiwa simu na mtu aliyekuwepo Upanga kwamba kuna Wachina pale wameonekana maeneo yale na kuna mtu aliwahisi kwamba ndio wenyewe. Ikabidi tufike eneo la tukio. Fika eneo la tukio pale, sisi tukawapigia wapelelezi, wakafika pale. Kufika wakaenda kumhoji yule mtu na kuangalia vitambulisho vyake, wakamchukua wakampeka Central, tukiwepo na sisi. Tukampeka Central, fika Central tukahakikisha kwamba amewekwa ndani ili kwa ajili ya mahojiano. Sasa mpaka saizi hatujui kwamba yule mtu yumo ndani, hayupo ndani, ni yeye muhusika, sio muhusika, mpaka saizi hatuna majibu yoyote. Kwa hiyo hatujui yupo, hayupo, hatujui. Lakini kusema kwamba polisi kwenda, sisi ndio tulianza kwenda polisi na tukapewa rabi siku ya tarehe 10.
Ni lipi sasa ombi lenu?
Ombi letu sio kwamba vile wanavyosema sisi hatuja, yani serikali haijui kwamba kuhusu taarifa zetu hizi, hapana. Sisi tarehe 10 tulitoa taarifa polisi na tukapewa rabi, ilikuwa saa 8, saa 9 muda huo tulikuwa tumeshatoa taarifa zetu. Maana tarehe 12 nasikia walisema kwamba sisi hawana taarifa zetu, hapana. Sisi tulitoa taarifa na rabi tukawa nayo.
Mmeshajaribu kufika ofisini hapo ambako mlikuwa mnaenda labda mkajisajili?
Tushafika, lakini hakuna kinachoendelea.
Nini kinaendelea ofisini hapo?
Hakuna kinachoendelea. Na yani mpaka sasa hatuna tu majibu yoyote tunayoyajua. Kwa sababu kila utakapoenda wanaambiwa nendeni huko, ukienda nendeni huko. Hiyo hatujui mpaka sasa hivi tutafanyaje.
Ujio wenu hapa labda ni kwa ajili ya kipi sasa hivi?
Tunataka kuja kusikiliza kinachoendelea ili tujue. Je, kwanza wale waliokamatwa juzi wapo, hawapo, ni wenyewe, sio wenyewe?
Kinaendelea kitu gani hatujui mpaka saizi, hatujui. Wahusika wamekamatwa, hawajakamatwa hatujui. Maana tunasikia wengine wamekamatwa, wako wapi hatujui mpaka sasa hivi.
Kwa majina naitwa Gerard Malipula. Ndio, ni mkazi wa Kijitonyama Kinondoni. Mimi ni mhanga kampuni hii inayoitwa Kalynda, na ni kampuni ambayo ilijipambanua kwa sehemu mbalimbali kwa kuwepo na vibali kupitia BRELA na kwa kuwepo na tini, na pia alikuwa analipa kodi TRA, alikuwa na cheti cha TRA, na pia alipitia kwenye mfumo wa matangazo kupitia kwa hizi media kubwa tu ambao tena zenye nguvu. Unaona? Kwa hiyo kwa Kalynda kama Kalynda ilianza kuingia BRELA kwa uaminifu wake kutoka BRELA ikaenda hadi kwenye media kubwa hiyo ya ITV, na hiyo media ilipata uhakika wa kukubaliana na Kalynda kama Kalynda kwa vithibitisho ambavyo walikuwa navyo Kalynda, kwa hivyo nilivyovitaja hapo mwanzo. Kwa hiyo tayari ITV amejikuta kaingia kwenye mtihani naye ni doa kwa sababu ya ufanisi ambao ulifanyika kwa hivyo vitu vingine. Alafu tatu, kuna ikapita kwenye mitandao ya simu kwa makampuni makubwa tu hapa nchini ambayo moja ni Voda, moja ni Tigo. Unaona, na wao haikuwa rahisi kujithibitishia eti kwamba wasajili Kalynda pasipokuwa na vigezo kujua ni kwamba hawa wamepita sehemu, wamepita katika milango sahihi mpaka kutufikia sisi. Kwa sababu kwa mfumo ambao walikuwa wanaenda Tigo nani na Kalynda ni kwamba walikuwa wanaenda kwa mfumo wa lipa namba. Sio wote tunajua ni kwamba lipa namba huwezi kuzipata hizo bila kuwepo na hivyo vigezo ambavyo nimevielezea hapo nyuma. Umeona? Issue kwa lipa namba utakutana na issue ya fingerprint, utakutana na issue ya picha, kwa hiyo kila kitu kipo wazi. Ikaja tena ni kwamba katika nilipoendelea kuifuatilia Kalynda nikagundua ni kwamba hata jengo aliloenda kulikodi lilikuwa ni jengo la serikali. Umeona? Kwa hiyo of course manake hata huo mtaa ambao Kalynda anaoishi, manake hata wao wenyekiti wa hiyo mitaa manake wanaijua Kalynda vizuri. Umeona? Haiwezekani anayepanga jengo asiwe na information za mpangaji wake. Umeona? Kwa hiyo imejikuta tu huyo nani huyo BRELA mwenyewe baada hizo nani hizo kitu na Kalynda, manake kajikuta kaitia doa, ameitia doa hadi Wizara ya Fedha kwa sababu ya jambo hili. ITV inajikuta kwenye tabu kwa sababu ya vibali ambavyo alivyonavyo Kalynda. Na hii mitandao ya simu yenyewe inajikuta kwenye tabu kwa sababu ya hivyo vibali ambavyo alikuwa anavyo Kalynda. Sisi wananchi ndo tunajikuta kwenye tabu zaidi kwa sababu ya kuaminishwa na hizo taasisi zote kama nilivyozitaja, kuanzia ITV, kuanzia BRELA, kuanzia hiyo mitandao ya simu hadi mabango.
Wewe uliwekeza kiasi gani?
Niliwekeza kama 500,000 hiyo.
500,000 zote bado ziko huko au ulishavuna?
Sikuvuna, ila kuna hela fulani ambayo niliingiza, sio yangu. Kuna ndugu zangu wengine waliingiza kupitia line yangu, umeona, ambao pia inaleta changamoto. Alafu issue nyingine pia kuna ambao walio chini yangu wamewekeza hela nyingi zaidi kuliko hata hiyo niliyowekeza mimi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwamba issue isiwe mimi sana kuona ni kwamba katika mapambano yangu na hela ambayo niliyowekeza, lakini kinacholeta tatizo ni kwa wale ambao walionifuatia kwa hela ambazo wameziwekeza kupitia mimi. Hilo.
Ombi lako ni lipi kwa serikali?
Naam.
Ombi lako ni lipi kwa serikali na
Ombi langu tu kwa serikali ni kwa sababu tatizo lishatokea. Saizi ikianza ni kwamba eti tuanze kunyosheana vidole ni kwamba nani muhanga na nani sijui tapeli na nani. Maana kuna tetesi nasema ni kwamba eti watu walikuwa wanacheza upatu. Kuna matamko yameanza kutoka hapa, tunasikia watu walikuwa wanacheza upatu, watu sijui wawe makini na haya makampuni, watu wawe, huu sio muda wa kunyosheana vidole. Watu wameshakumbwa na matatizo na matatizo yenyewe yamesababishwa na hizo system hizo taasisi. Umeona? Kwa hiyo sisi tunapambana kwa upande wetu, umeona? Na serikali tunaomba itusaidie kwa upande wao. Kwa sababu hao watu wakisema ni kwamba watu wa upatu, na watu watahoji tu ni kwamba ni kweli ni kwamba BRELA ilitoa leseni kwa watu wa upatu au hii imekaaje? Au ni kweli ni kwamba BRELA ilienda ikatoa leseni kwa wahuni ili wapate kuja kuwapiga hawa Tanzania wote hapa?